Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, risalatuna al-yawm, barua yetu au ujumbe wetu au meseji yetu ya leo itazungumza kuhusu al-qadar, maandiko min Allahi ta'ala, yanatoka kwa Allah mtukufu. Ndugu zangu Waislamu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi ambayo kapokea Abu Ubaida, qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la hamatan wala adwa wala safar. Hadithi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hapana kupatwa kwa mkosi, la hamatan, hapana kupata kwa mkosi, kwa maana kwamba kuona kwa kunguru au bundi au mfano wake, ukasema kwamba kumetokezea kitu fulani, au ndio nishapata nuksi, au ndio nishapata mtihani fulani, mambo yangu yashaharibikiwa kwa sababu ya kiumbe fulani. Hakuna jambo hilo. Wala ugonjwa haujambukizwa, wala ugonjwa unaoambukizwa wenyewe hivi hivi tu. Akasema wala adwa, wala hakuna ugonjwa unaoambukizwa ukawa wenyewe wenyewe tu, isipokuwa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamalizia wala safar, wala mwezi wa safar, kwamba haifai kusogeza mbele miezi hii wala kutanguliza kwa sababu fulani. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, utakuta katika hadithi hii tukufu inaonyesha wazi kwamba ugonjwa wowote ule au madhara yoyote yale au jambo lolote lile likikutokezea katika maisha yako, ikiwa ni maradhi, ni matatizo, ni majangwa mbalimbali au ni madhara mbalimbali, basi bila shaka si kiumbe wala si jambo lolote isipokuwa haya ni maandiko yatokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyosema, kul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Sema ewe Muhammad kwamba haitusibu, hayatufikii sisi isipokuwa yale Allah katuandikia sisi, yeye ndiyo Mola wetu. Kwa hivyo kunasibisha jambo fulani kwa kiumbe fulani au mdudu fulani, kumuona kwake au kutua kwake katika nyumba au katika mti, ukaanza sasa tayari nuksi zishaanza hizo, au kushaanza kufikiria aliyofanya hivyo ameniletea majangwa, ameniletea madhara, ukamwacha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwelekea yeye, bali ukaendelea kuendekeza haya mambo na kuyaamini na kuitikadi kwa mambo haya yakinitokezea, basi yatanipata madhara, yatanipata nuksi, yatanipata hivi na hivi. Kwa hivyo katika dini ya Kiislamu jambo hilo halipo kabisa. Ni Muislam awe na imani wa Allah pekee, madhara, shari, matatizo analeta yeye kabisa Allah. Kwa hivyo ni kuchukua hatua kabisa ya imani iliyokuwa safi kabisa, na kwamba Allah ndiyo analeta madhara, analeta maradhi na mengineyo, huku ukachukua hadhar mwenyewe kwa tiba na mengineyo. Wallahu a'lamu ahkam.